Hakikisha unakoroga vizuri. Usawa huu wa rangi ya kwanza ambayo nimeweka, hakikisha chombo chako kinakuwa vinafanana kama hivi unavyoona, vifaa hivi vinafanana, kwamba ile rangi nimetia maji yake nimeishia labda saizi hii, na hii nyingine pia nimetia saizi hii, kwa sababu nimetia rangi kijiko kimoja na huku kimoja, nikatia caustic soda kijiko kimoja na huku kimoja, kwa hiyo vipimo viko sawa. Unakoroga vizuri iweze kuchanganyika vizuri. Baada ya hapo, kumbuka tuna rangi mbili, rangi ya zambarau pamoja na kijani. Tunachukua rangi yetu, tunaiweka, tunaanza sasa kuiweka kwenye nini? Kwenye kitambaa chetu. Kama unavyoona, unamwagia kwa staili kama hii. Wakati mwingine unaweza ukamwagia labda kwa mfano hii kuna nini nguo yako isikupe masharti mengi. Sema hapa katikati namwagia labda zambarau, naimwagia zambarau tu, alafu pembeni naimwagia nini? Naimwagia kijani. Maua yako yatatoka vizuri kabisa. Kasema uweke hivi. Kama unavyoona, taka rangi inakuwa ifanyaje? Imeisha yote, na kama unavyoona bakuli. Tunaingia kwenye rangi yetu ya kijani. Tunaendelea. Kila rangi itatoka maeneo yake. Kila rangi itatoka eneo lake. Unaimalizia kabisa rangi yako. Bakuli letu tunavyoona vifaa vyetu. Baada ya kumaliza, tunasubiri ndani ya dakika 10 hadi 15. Baada ya hapo tunakwenda kwenye kusuuza. Baada ya kusuuza, tunaanika nguo yetu itakuwa tayari. Kwa hiyo tusubiri ndani ya dakika 10 au 15 zinazokuja. Baada ya hapo tutaonyesha matokeo. Baada ya kusubiri dakika 15 hadi 20 tunakwenda sasa kusuuza. Namna hii tunanyanyua kitambaa chetu kama unavyoona. Tunanyanyua kama unavyoona. Tunakwenda kusuuza. Nakuja kuweka kwenye beseni.
Maji ya kwanza yanakuwa yana rangi nyingi sana, unaenda kuyamwaga. Haya maji ya awamu ya pili. Hapa tu maji ya awamu ya pili bado hatujasuuza na maji haya meupe masafi. Unaweza kuona nguo yetu inaanza kuonekana nzuri, inaanza kupendeza. Na kisha kauka pia itaonekana kama muonekano pia mwingine mzuri zaidi. Tutakwenda kuanika kwenye kamba, alafu tutaona matokeo ya hichi. Kwa hiyo tunafumua, unavuta tu hizi nyuzi, alafu unaweka pembeni kidogo. Haya maji unaweka kwenye ndoo, unaenda kuyamwaga. Unachukua maji mengine masafi. Haya mengine utatia maji mengine kwenye beseni na sabuni, alafu utasuuza suuza. Baada ya hapo utatia maji mengine masafi, unaenda kuanika. Lakini nataka nionyeshe kwamba namna kufumua baada ya kusuuza kwa awamu ya kwanza. Unatoa zile kamba, unazivuta tu kama hivi unavyoona. Kitambaa chetu unavuta tu hizi kamba, hazina shida. Tunafungua tu zile kamba. Tutachukua maji ya sabuni mara nyingine, alafu na masafi, tutaenda kuanika na tutaona tukishaanika kimekueje. Hapa navuta tu hizi kamba kama unavyoona zinafunguka tu zenyewe. Uzi huu hapa ambao utumia. Kwa hivyo vidungurushi ambao nimevina nini hivi hapa kama unavyoona, kama unavyoviona vimetokea namna hii, kama unavyoona namna hii. Sasa tunaenda kuyamwaga ya maji. Baada ya hapo tunatia maji yetu masafi, alafu tunaanika, tutaona matokeo yake tukishaanika katika kamba. Asante. Baada ya kwamba tumemaliza ile hatua, tunaweka sabuni katika beseni letu, alafu unasuuza nguo yako kuweza kutoa rangi zote, ili kusudi hata unapoanika marangi yasiwepo, kwa kujihakikishia nguo yako kwamba haitoi marangi. Kama hivi unayamwaga maji, unaweka mengine. Nataka kuhakikisha maji yako meupe. Tunaendelea, nguo yako inakuwa namna hii. Tutasuuza kabisa na tutaianika. Kama unavyoona rangi inazidi kupotea, rangi inazidi kupotea. Tunakwenda kwenye kusuuza kwenye maji masafi nyingine ili tukaanike. Kama tunavyoona matokeo ya nguo yetu. Miguuni nao.
Yes.
Kama tunavyoona matokeo nguo yetu. Ngoja tuianike tuone. Yetu inakuwa tayari imekwisha tengenezwa tayari. Hizi ndo alama ndo zile ambazo tulikuwa tukifunga na kamba. Hizi ndio maua yetu ambayo tulikuwa tukifunga na kamba, tukakunja design ile ambayo tulikunja, tukafinyanga finyanga.
Baada hapo katikati tunakumbuka tulitia rangi ya zambarau, ndio hii hapa. Pembeni tukatia rangi ya kijani. Matokeo ya somo letu ya leo ni haya. Kwa hiyo hapa ndio mwisho wa somo hili la batiki tie and dye kwa upande wa batiki ya namna hii. Asante.